يا لقلب، يا لقلب سرور قد توالى بحبيب بحبيب عم الأنام نوى.
Qur'ani inaonyesha wazi wazi kabisa kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanufaishi wala hadhuru.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria mtume wetu Muhammad, akampa istitaa ya kuweza kudhuru na akampa istitaa ya kuweza kunufaisha. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
Allah ameshamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo hakuna atakayeweza kumsifu Mtume Muhammad akampandisha daraja akamfanyia haki kama vile inavyopaswa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Usione ya kwamba watu wanapofanya maulid, tunafanya maulid kwa sababu ya kumsifu mtume, kumpandisha daraja. Naomba unifahamu vizuri sana, na nawaomba uwafahamu watu wa maulid, kwa sababu hatumsifu sisi mtume kwa kumpandisha daraja, tunamsifu mtume ili kwa zile sifa zetu kumkusudia yeye tupate baraka zake, na pia kule kumsifu yeye nyoyo zetu zipate kuzidi kuingiwa na mahaba ya kumpenda yeye.
Insha Allah Ijumaa ijayo tutaishi na baadhi ya kasida ambazo ni haram kuzisoma kwa sababu ni shirki zilizo wazi kabisa na hazikubaliani na aqida iliyosalimika na iliyo sahihi ya Kiislamu.
Utaweza vipi wewe kuzisoma vitabu vya kasida ukapata kuvifahamu? Kwanza soma lugha ya Kiarabu, zote zisoma, lugha, balagha, sarfa, mantiq, nahwu, zote zisome. Ukishakuwa zimekuingia kisawasawa, ndio utaweza kufahamu zilizoandikwa katika vitabu vya kasida. Lakini ikiwa fani hizi huna, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kutafsiri na huwezi kuzielewa vitabu vya kasida.
Lakini leo bid'a zote zinatetewa kwa kusema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a hasana na kuna bid'a sayyi'a. Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau, na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau. Kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya.
Bal hadhihi mas'alatu albalagha au almantiqi au alusuli, ya kwamba hii sio katika masala ya nahwu, kullu kulliya na kullu juz'iyya si katika kawaid za kinahwu. Haya ni masala ya balagha, au haya ni masala ya mantiq, au haya ni masala ya usul. Ulisikia lini kullu kulliya na kullu juz'iyya ni katika masala ya nahwu? Think before you talk. Fikiria ndugu yangu kabla ya kusema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika ni furaha kwa mara nyingine na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijaalia kuweza kuitoa CD kama hii ni nyingine. Lengo na shabaha ni kumfahamisha ndugu yangu, sahiba yangu, khatiba mimbar ya veterinari kutoka nchi ya Tanzania, akiwa katika jiji la Dar es Salaam, kutoka wilaya ya Temeke. Lengo ni kumfahamisha kwa kuwa nilitangulia kutoa CD ambayo kwamba yenye kueleza masala mingi sana, na nilitoa CD kama hiyo kumfahamisha na kumsomesha vitu vingi sana, baada ya kwamba alipoamua kumkufurisha Sheikh Yusuf An-Nabhani, alhamdulillah rabbil alamin, kwamba nikajaribu kumfahamisha ndugu yangu huyu na tukaikamilisha CD kama ile. Sasa tunatoa CD nyingine hii ni ambao kwamba ningependa ndugu zangu muwe makini kabisa katika kumsikiliza khatibu wa veterinari, na muwe makini kunisikiliza mimi. Nyinyi ndio mtajua haki iko wapi na batil iko wapi. Imenibidi mimi nitoe CD nyingine kwa sababu kulingamana na lugha alizozitumia Wallahi, lugha alizozitumia khatibu wa vetenari ni lugha ambazo kwamba sio mzuri, wala lugha alizozitumia yeye kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumia lugha ambayo kwamba sio mzuri. Yani ametumia lugha za kumkejeli Mtume, ametumia lugha za kutaka kuivunja kile cheo cha Mtume Muhammad, pamoja na kwamba cheo cha Mtume hakivunjiki, pamoja na kwamba daraja ya Mtume haiteremki, lakini ametumia lugha ambayo kwamba hata kwa wewe mwanadamu lao mtu hatatumia lugha hiyo, basi kwa hakika hutohisi vizuri katika moyo wako, bila shaka unaweza ukakasirika. Lakini yeye khatibu vetinari lugha kama hizi amezizungumza kumkusudia na kumlenga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla hatujaingilia huko, kwanza kitu ambacho kwamba ningependa kuwafahamisha, kuna takriban mambo manne au matano ambayo kwamba tutayazungumza katika hii ni CD. Jambo la kwanza, kabla hatujaingilia masala ambayo kwamba alitumia lugha mzito sana kwa mtume, kabla hatujaingia huko, kwanza ningependa tumsikilize. Ametupigia mfano baada ya kuomba kwamba sisi watu wa tariqa ya kwamba tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafanya maulid. Sasa akaona ya kwamba atoe mfano kumaanisha hizi sifa zetu tunazomsifu mtume hazina maana. Akatoa mfano, na mfano kama huno aliotoa, akasema ya kwamba mfano rais wetu wa rais wa nchi hii awe atamsifu raia kwa sifa kemkem, amsifu tu, kisha alafu baadaye atoke mjumbe wa nyumba kumi aje amsifu raia huyu. Je, sifa za huu mjumbe wa kumi zitakuwa zina maana tena? Zitakuwa zinasikika? Ametoa huu mfano akiwa na maana ya kwamba ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasifiwa na Mwenyezi Mungu, sasa nyinyi mkimsifu mtume, mkifanya hayo maulidi yenu, ina maana sifa zenu zinasikika, zina maana tena? Kumaanisha kwamba hizi sifa tunazomsifu mtume sisi hazisikiki wala hazina maana yoyote. Na akadai ya kwamba wala hatumpandishi mtume daraja wala kumtendea haki. Hebu naomba mumsikilize, mutege masikio yenu kwa uzuri, sikilizeni huu mfano ambao kwamba atakaokuutoa, kisha alafu na mimi nitakuja nimweke sawa, nimrekebishe, nimfahamishe, nimsomeshe. Lengo sisi ni kuelimishana. Hakuna ugomvi kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, hakuna ugomvi, hakuna chuki, hakuna fitna. Lengo ni kuelimishana. Ikiwa umefahamu vibaya, na mimi najua usawa ni hunu, ni wajibu wangu mimi kisheria nikufahamishe. Ikiwa utazungumza private na kurekebisha private, umezungumza mahali in public place na kurekebisha huko huko. Kwa hivyo namkaribisha mimi khatibu wetu wa vetenari, hebu tupe huo mfano ambao kwamba umewatolea waumini wa vetenari, alafu baadaye na mimi nitakuja kuzungumza. Falyatafaddal mashkuran.
Mara nyingi napenda kuwapa baadhi ya wanafunzi wangu mfano. Rais wa nchi yetu hii siku asimame katika televisheni mbalimbali aamue kumsifu mtu mmoja katika raia, saa nzima anamsifu yule tu. Leo kaeleza ukarimu wake, baadaye kaja kaeleza heshima yake, utukufu wake, uhodari wake, uchamungu wake, uzuri wake, kila kitu chake kamaliza kabisa. La shaka nchi nzima yule mtu atakuwa ni inshu, ni dili, atakuwa ni mtu wa ajabu kwa sababu kasifiwa na rais kwa jina kabisa kamtaja. Alafu mjumbe wa nyumba kumi aje amsifu tena mtu yule. Sifa za mjumbe wa nyumba kumi zina maana tena? Zinasikika? Zinaonekana? Baada ya rais kusifu tena, sifa gani unazohitaji mjumbe wa nyumba kumi? Ina maana na maana kusema kwamba Allah ameshamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo hakuna atakayeweza kumsifu Mtume Muhammad akampandisha daraja akamfanyia haki kama vile inavyopaswa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, nadhani mmemsikiliza vizuri sana kulingamana na mfano wake ambao kwamba aliotoa. Sasa Haya yote aliyoyazungumza au huu mfano aliotoa kwenu nyinyi ni kuonyesha ya kwamba ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasifiwa na Mwenyezi Mungu, basi sifa zenu hazisikiki tena, wala sifa zenu hazina maana tena, wala mkimsifu mtumi hamwezi kumtendea haki, wala hamwezi kumpandisha daraja yake. Hii ndiyo mafhumu yake yeye. Anafahamu ya kwamba sisi tunapomsifu mtumi ya kwamba tunataka kumpandisha daraja au kumtendea haki. Huu ni mfano ambao kwamba hauingii kabisa katika akili. Nahnu la nasifu rasulallahi linarfaa darajatahu wa maqamahu ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwanza nataka nikufahamishe ndugu yangu ya kwamba sisi watu wa Maulid, sisi hatumsifu mtume kwa kumpandisha daraja yake, wala kumsifu mtume kumtendea haki, wala mwanzo nataka uelewe, kila Muislamu anaamini na anajua ya kwamba daraja ya Mtume Muhammad iko juu, wala katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vote hakuna kiumbe ambacho kwamba daraja yake iko juu na ni mbora kuliko viumbe vote isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, na kwa nasi ya Qur'ani, warafa'na laka dhikraka wa innaka la'ala khuluqin adhim, hii yote ni kuonyesha daraja ya mtume iko juu sana. Kwa hivyo sisi tunapofanya maulid kumsifu mtume, si maana ya kwamba tunapomsifu mtume tunataka kumpandisha mtume daraja. Daraja ya mtume iko juu. Nataka nikufahamishe uelewe ya kwamba bal inna nasifuhu linanala limadhina lahu barakatahu. Nataka nikufahamisha kwamba sisi tunapomsifu mtume, tunamsifu mtume kwa zile sifa zetu kumsifu yeye, linanala bimadhina lahu, ili tupate kutokamana na zile sifa zetu tunazomsifu yeye mtume, barakatahu, tupate baraka zake mtume. Tunapomsifu mtume huwa twataka linanala, tunapata bimadhina, kwa zile sifa zetu, lahu, kumsifu yeye Mtume Muhammad, barakatahu, tunapata baraka za mtume wetu Muhammad, na inazidi, inapata kuzidi mahaba yake mtume fi qulubi, na katika nyoyo zetu. Hayo ndiyo malengo ya sisi kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usione ya kwamba watu wanapofanya maulid, tunafanya maulid kwa sababu ya kumsifu mtume, kumpandisha daraja.
Hivyo hakuna atakayeweza kumsifu Mtume Muhammad akampandisha daraja akamfanyia haki kama vile inavyopaswa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naomba unifahamu vizuri sana, na nawaomba uwafahamu watu wa maulid, kwa sababu hatumsifu sisi mtume kwa kumpandisha daraja, tunamsifu mtume ili kwa zile sifa zetu kumkusudia yeye tupate baraka zake, na pia kule kumsifu yeye nyoyo zetu zipate kuzidi kuingiwa na mahaba ya kumpenda yeye, kwa sababu siku zote unapomsifu mtu automatically moyo wako unazidi mahaba. Wewe unapompenda mwanamke na unajua zile sifa zake ni mzuri, unapomsifu kwa zile sifa zake, moyo wako mujarab unapata yale mahaba. Kwa hivyo na sisi tunamsifu mtume ili nyoyo zetu zipate kuingiwa na mahaba ya kumpenda mtume, na nyoyo zikipata mahaba, basi kwa hakika huwa moyo wa mwanadamu pale pale unapata imani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ina maana ukimpenda Mtume Muhammad, moyo wako ukiingiwa na mahaba ya mtume kidhati kisawa sawa kuliko mtu yoyote katika ulimwengu huu, ukampenda mtume kisawa sawa, basi na Mwenyezi Mungu atakupenda, basi moyo wako utakuwa una imani. Kwa hivyo hii ni moja katika kufahamisha, usione kwamba watu wa maulidi wakimsifu mtume wanamsifu kumpandisha daraja. Hii ni katika mafhumu yako wewe, lakini sio katika mafhumu yetu sisi. Na sisi ndo tunafahamu zaidi maulidi kuliko wewe, kwa sababu wewe unapinga, sisi tunasoma. Mwenye kusoma anaelewa zaidi kuliko mwenye kupinga. Kwa hivyo haya ni katika masala ambayo kwamba nilipenda nikufahamishe. Sasa naomba mumsikilize tena huyu bwana. Ametumia lugha ambazo kwamba sio mzuri kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama mtakavyokumsikia namna alivyosema, ametumia lugha mzito sana, na hayo aliyoyazungumza anadai khatibu wetu wa vetenari Ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa hadhuru wala hanufaishi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anazungumza tena bila kujali, anasema hata mtume wetu, hata Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Hebu naomba mumsikie, kwa sababu sitaki nizungumze mimi, labda wengine mudhania kwamba labda mimi namsingizia labda haya mazungumzo hakusema, au labda mimi nazungumza maneno namzungumzia yeye maneno wakati hakusema. Hebu naomba msikilizeni yeye mwenyewe anavyozungumza bila ya kujali ya kwamba hata Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Hebu naomba mumsikilize, kisha alafu na mimi nitakuja kumweka sawa. Msikilizeni.
Muhammad ni mja. Mtume Muhammad hatupaswi hata kumwomba wala kumwomba atuokoe. Yeye ni kiumbe kama sisi. Qur'ani inaonyesha wazi wazi kabisa kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanufaishi wala hadhuru. Hanufaishi wala hadhuru.
Subhanallah, nadhani mmemsikiliza anavyosema ya kwamba hata Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Kweli mtu dai anayetegemewa heshima yake kwa watu awe atazungumza maneno haya kumhusu mtume? Hivi ndugu yangu Muislamu, aje mtu tu akwambie bana wewe hudhuru wala hunufaishi, utahisi nini wewe katika moyo wako? Tuache kwa mtume, tuje tu kwangu mimi na wewe, tuache kwa mtume kwanza kabla sijamuingilia mtume, mimi na wewe. Aje mtu tu akwambie bana wewe bana hudhuru wala hunufaishi, utahisi kitu gani katika moyo wako? Lakini leo khatibu wa vetenari ashindwa kuelewa hadhi ya Mtume Muhammad, ashindwa kuielewa daraja ya Mtume Muhammad, anazungumza bila kujali hata Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanufaishi wala hadhuru.
Kisha anasema hayo sisemi mie, anasema Mtume Muhammad. Qur'ani inanukuu maneno ya Mtume Muhammad.
Hayo sisemi mie, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inanukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hayo unasema wewe, lakini mtume hajasema. Hayo unasema wewe, unaposema hayo sisemi mie, ni wewe, sio mtume. Mtume hakusema maneno hayo. Na kama Qur'ani unadai ya kwamba inanukuu maneno ya Mtume Muhammad, basi mimi naomba isome hiyo Qur'ani. Naomba uisome hiyo Qur'ani. Kama unadai ya kwamba Qur'ani inanukuu maneno ya Muhammad, basi mimi naomba isome hiyo Qur'ani. Soma aya inayosema ya kwamba Mtume asema mimi sidhuru wala sinufaishi. Toa hiyo aya. Mimi naisubiri kwa hamu na ghamu. Isome hiyo aya niisikilize, kisha tuichambue hiyo aya, ili sasa hawa mustami'in wanaotusikiliza wapate kujua haki iko wapi. Manake uhodari sio wa kusoma aya tafsiri. Ukimwona mtu anatafsiri aya bado, lakini uhodari wa kutafsiri aya ni kuichambua ile aya kiundani na kujua mafhumu ya ile aya. Kwa hivyo wewe unadai kwamba Qur'ani inanukuu maneno Muhammad, mimi napinga kulingamana na hayo ulioyazungumza wewe. Lakini tusiende mbali, hebu naomba uisome hiyo aya, kisha alafu na mimi nitakuja kuendelea.
Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu. Hayo sio katika milki yangu. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu. Hayo sio katika milki yangu.
Mumesikia kwa masikio yenu ameisoma aya ndani ya Al-Qur'anul Karim, aya yenyewe inayosema qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Akaitafsiri aya hii na kusema, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu, hayo sio katika milki yangu. Ndivyo alivyotafsiri hii ni aya, kama mlivyomsikia nyinyi wenyewe namna alivyoitwa hii ni aya na akaitafsiri. Sasa mimi hapo sasa naomba utege masikio yako vizuri sana nikufahamishe hii ni aya mafumu yake.
Uhodari wa aya sio kutafsiri, na nimefurahi hiyo tafsiri uliposema waambie mie similiki kwenu nyinyi, mie similiki kwenu nyinyi.
Waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu. Hayo sio katika milki yangu.
Hapo sasa ndio umenifurahisha zaidi. Kwanza, kitu cha kwanza kabla ya kuendelea mbele, nataka kukuuliza swali mimi, kwa sababu umesema waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumuokoa mtu, hayo sio katika milki yangu. Hal maana rashadi huwa alhidayatu amil inqadhu? Kwa sababu tafsiri imekupiga chenga hapo kidogo. Tafsiri ulivyotafsiri hukutafsiri usawa. Naomba kwanza nikurekebishe katika tafsiri. Hal maana rashadi qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, hal maana rashadi huwa alhidayatu amil inqadhu? Kwanza hii kilma cha rashad huwa alhidayatu amil inqadhu, ni kuongoza au ni kuokoa? Manake wewe umetuambia mie similiki, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumuokoa mtu, kama mlivyomsikia namna alivyotafsiri.
Waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu, wala kumwokoa mtu.
Naam, umesema wala kumuokoa mtu, ndio maana nakuuliza hii kilma cha rashad huwa alhidayatu amil inqadhu, maana yake tafsiri yake ni kuongoza au ni kuokoa? Wa man alladhi fassara ar-rashada bil inqadhi? Nataka uniambie ni mwanachuoni gani alotafsiri Qur'ani akasema ar-rashada bimaana al-inqadh, akatafsiri ar-rashad bil inqadh, yani kuonyesha kwamba hii rashad maana yake ni kuokoa. Hat burhanak, leta ushahidi, nasubiri mimi uniambie ni mwanachuoni gani aliyotafsiri maana rashadi kwamba maana yake ni kuokoa. Nasubiri hiyo tafsiri mimi. Hilo la kwanza. La pili, khatibu wetu wa veterinari, namna ambavyo kwamba mlivyomsikia alivyoisoma hiyo aya, na nikasema naomba nimfahamishe, ni kwamba hii ni aya aliyoisoma ni kumwonyesha kwamba wewe Qur'ani ndugu yangu mpaka sasa hujaifahamu. Uhodari wa Qur'ani sio kuitafsiri, uhodari wa Qur'ani ni kuichambua na kuifahamu, sio tafsiri. Kwa sababu aya haijasema ya kwamba Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi, bali aya inakataza milki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inanukuu maneno yake kama namna ulivyotafsiri, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Ukasema wewe mwenyewe waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara, similiki.
Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu.
Naam, kwa sababu unaposema similiki, hii ni aya inakataza milki, kwa sababu milki ni ya Mwenyezi Mungu, lakini istitaa kwa mtu yoyote anaweza baada ya kuwa amekadiriwa na Mwenyezi Mungu, amepatiwa. Kwa sababu inna Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika hii ni aya lam yanfi al-istita'ata wala husula mashi'atihi ila nabiyihi sallallahu alayhi wasallam walakin nafa al-milka. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika hii ni aya, Mwenyezi Mungu hakukanusha istitaa wala Mwenyezi Mungu hakupinga istitaa kwenye hii ni aya, bali Mwenyezi Mungu kitu alichokipinga katika hii ni aya almilka, ni kumiliki. Na hii ndiyo itikadi ya Waislamu wote, anna kulla ma fil kauni, kila kitu ambacho kwamba kiko katika dunia milku lillah, milki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ame auda al-istita'ata wal qudrata liman yasha'u min ibadihi, Mwenyezi Mungu hii istitaa amempatia yoyote amtakaye min ibadihi, kutokana na waja wake. Hata kwa mtume yoyote katika waja wake Mwenyezi Mungu istitaa anampatia, Lakini milki ni yake yeye Mwenyezi Mungu, lakini istitaa yoyote anaweza. Istitaa ni kwa mtu yoyote anaweza, lakini milki ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii ni aya ambayo kwamba ilosomwa anawaonyesha waumini wa vetenari ya kwamba Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Hii ni aya aliyoisoma, haijasema kwamba Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi. Aya inazuia masala, inazungumzia masala ya kumiliki. Mtume Muhammad hakusema qul inni la astati'u an adhurra, amesema qul inni la amliku lakum darran. Inazungumzia masala ya kumiliki, sio kuweza, kwa sababu kuna tofauti ya milki na istitaa. Elewa, kuna tofauti ya milki na istitaa. Milki ni ya Mwenyezi Mungu, istitaa wacha kwa Mtume Muhammad, kwa yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu Mwenyezi Mungu amemjalia istitaa kuweza kufanya jambo lolote, haweza kufanya, lakini mwenye kumiliki ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Nikupe mfano. Je, wewe huoni anna al-khalqa wal-ihyaa wal-imatata muntawiyatun fi malakutihi? Hii ni sifa ya al-khalq, kuumba. Sifa ya kuumba, Waislamu wote wanaamini na ndio imani zetu sisi Waislamu ya kwamba sifa ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuumba. Wal ihyaa, mwenye kuhuisha ni Mwenyezi Mungu. Wal imatata, mwenye kufisha ni Mwenyezi Mungu. Hakuna Muislamu ambaye kwamba anashaka na hayo mambo matatu. Mwenye kuumba ni Mwenyezi Mungu, mwenye kuhuisha ni Mwenyezi Mungu, na mwenye kufisha ni Mwenyezi Mungu. Hizi zote zimekusanywa katika miliki yake. Lakini jaala sifata al-ihya'i li nabiyihi Isa, Mwenyezi Mungu akajalia sifa hii ni ya kuhuisha kwa mtume wake Nabii Isa alayhi salam. Innahu kana yuhyi al-mauta, hakika Nabii Isa alayhi salam katika miujiza aliopewa na Mwenyezi Mungu, kana yuhyi al-mauta, ilikuwa akihuisha kitu kilichokufa. Na sote tunajua ya kwamba hii sifa ya kuhuisha ni ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia Nabii Isa ya kwamba innahu kana yuhyi al-mauta, Nabii Isa ilikuwa akihuisha kitu kilichokufa. Vile vile wajaala sifata al-khalqi, Mwenyezi Mungu akajalia sifa ya kuumba. Sifa ya kuumba ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia hii sifa ya kuumba li Isa alayhi salam, akajalia pia ni kwa Nabii Isa. Nabii Isa alikuwa akiumba, ilikuwa akiumba kutokana na udongo, kahaiati twairi, ni kama umbile la ndege. Wajaala sifata al-imatat, Mwenyezi Mungu akajalia hii sifa ya kufisha ambayo ni katika sifa zake yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufisha, lakini akaijalia limalakil mauti, akajalia kwa malakul maut Israil, kwa nasi ya Qur'an, kul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila bikum, kul yatawaffakum malakul maut. Sifa ya kufisha ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini akaijalia sifa kama hii ni kwa Israil. Israil akawa ni mwenye kufisha. Sasa Mwenyezi Mungu anafisha na Israeli anafisha, ina maana wanashirikiana? Ina maana hii ni kazi wanafanya pamoja, wanashirikiana? La, tunasema Mwenyezi Mungu kule kufisha kwake ndiyo milki yake. Mwenyezi Mungu kufisha kwake ni milki yake. Tukija kwa Israel, kule kufisha ni istitaa. Mwenyezi Mungu amempatia kuweza kufisha, ni istitaa ile. Lakini Mwenyezi Mungu katika kufisha kwake yeye Mwenyezi Mungu inakuwa ndiyo milki yake, wala haina maana kwamba Mwenyezi Mungu kufisha kwake na Israeli kufisha kwamba hii kazi wanashirikiana, kwamba sifa zao ni moja na wanaweza kuwa katika daraja moja. La. Na wala tukisema kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa na Mwenyezi Mungu ndio sifa yake kuhuisha kilichokufa, kwamba wanakuwa wamoja. La, tunasema Mwenyezi Mungu kufisha kule kuhuisha Mwenyezi Mungu inakuwa kwake yeye ndiye milki yake, yeye ndio milki ni yake yeye, yeye ndio mwenye kuhuisha, ile milki ni yake, lakini kwa Nabii Isa inakuwa ni istitaa. Kwa hivyo masala kama haya ndugu yangu lazima uyafahamu. Pia tukiendelea nikikuelezea mifano, wajaala sifata al-idhlali wal-hadi li Fir'aun, Mwenyezi Mungu akajalia sifa ya kupoteza na kuongoza kwa Firaun kwa nasi ya Qur'ani.
Qur'ani inatuambia wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, Firaun aliwapoteza watu wake hakuwaongoza. Na ambao sifa ya kuongoza na sifa ya kupoteza ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana kwamba hapa pia Firaun ametegemezwa kwa sifa mbili ambazo kwamba za Mwenyezi Mungu. Wa adalla fir'aunu qaumahu, akawapoteza watu wake, wa ma hada. Ina maana lau kama hakuwapoteza ina maana angeongoza. Na masala ya kuongoza na kupoteza ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa katika Qur'ani tutasema kuna shirki hapa, lakini haya ni kwa mtu mwenye kuelewa. Wala ikija sifa ya malaika kushirikiana na sifa ya Mwenyezi Mungu au sifa ya nabii yoyote kushirikiana na Mwenyezi Mungu, hatusemi kwamba wako sawa, wala hatusemi kwamba hawa tunaitakidi kwamba ndio milki yao. La, sifa zinaposhirikiana haina maana kwamba daraja zinashirikiana, kwa sababu al-ishtiraku fil wasfi la yaani al-istiwaa fil maratib. Kushirikiana katika sifa haina maana kulingana katika daraja. Daraja ya Mwenyezi Mungu iko mbali, daraja ya mitume ni mbali, daraja ya malaika ni mbali, daraja ya wanadamu ni mbali. Kwa hivyo haya ni masala lazima uelewe, lazima ufahamu ya kwamba sifa yoyote inaposhirikiana na ya Mwenyezi Mungu huwa haina maana ya kwamba nyinyi mwatuhumu watu vibaya kuambia kwamba nyinyi ni mnafanya shirki. Hebu angalia tu, wajaala sifata dhurri fi summi, Mwenyezi Mungu amejalia hii sifa ya kudhuru katika sumu. Ni nani ambaye kwamba hajui kwamba sumu inadhuru? Na kama unakata hilo kwamba mwenye kudhuru Mwenyezi Mungu, sumu haidhuru, hebu kuna sumu tukuone. Sio umedai kwamba masala ya kudhuru mtume hadhuru wala hanufaishi, kumaanisha kwamba sifa ya dhara na kunufaisha ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nasema sumu inadhuru, na kama walikata hilo kuna sumu tukuangalie. Isitoshe, walqatli fil hayya, na pia kuua nyoka. Nyoka anaua kwa sababu kila mtu anapomwona nyoka anapita anakuwa na hadhari, kwa sababu anajua nyoka anaua. Sasa fahadhihi al-awsaf, sifa zote hizi ambazo kwamba nilizozitaja, kuhuisha, kufisha, kudhuru, kunufaisha, kupoteza, kuongoza, zote hizi ni katika sifa ambayo kwamba zote hizi ni milki ya Mwenyezi Mungu. Wala naqul liman qala, wala hatusemi kwa yule mtu ambaye kwamba atakayesema fulanun qatalatuhu alhayya, fulan ameuawa na nyoka au fulani ameuawa na gari, ya kwamba sisi tutasema hadha shirk, hii ni shirki, hii itakuwa jambo la kutekesha. Hivyo usikie kwamba kuna mtu ameumwa na nyoka akafa, ukisema kwamba maskini fulani ameuawa na nyoka, ushakuwa mushriki wewe. Basi hii ndio itikadi ya mawahabi, nataka niwafahamishe. Naomba niwafahamishe ndugu zanguni, muelewe ya kwamba sasa hii ndio katika itikadi ambayo kwamba walionayo hawa ndugu zetu mawahabi, ya kwamba masala kama haya, wewe ukisema kwamba fulani amenufaisha, wao wanakuita ni mushrik, wanakwambia mwenye kunufaisha Mwenyezi Mungu. Ukisema kwamba fulani ameuawa na nyoka au fulani ampata ajali amegongwa na gari akafa, unaambiwa wewe ni mushrik. Na sivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukae na tukielewa ya kwamba sisi hatuitakidi miliki yake yule nyoka kwa kuwa ameua, kwamba sisi tunaitakidi miliki yake, au ni gari imeua kwamba sisi tunaitakidi miliki yake, walakin na'taqidu istita'ataha min Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunachoitakidi ni kwamba ni istitaa yake yeye yule nyoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaitakidi kwamba ni istitaa ya ile gari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hatuitakidi kwamba ni miliki yao, kwa sababu sote tuna imani ya kwamba mwenye kumiliki kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki kila kitu. Fa asnadna alfi'la ilaiha, ndio sisi tukaweza kutegemeza kitendo ilaiha, kwa huyo nyoka. Masala kama haya ni mengi yameelezwa katika Al-Qur'anul Karim, kwa sababu tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu ni masdar, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni masdar, Mwenyezi Mungu akaumba madhahir katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu ni masdar, na mtu anapofanya jambo anakuwa ni madhhar. Kama mfano Israel ambaye kwamba ni malakul maut, Mwenyezi Mungu anapofisha kwamba yeye anafisha, yeye anakuwa ni masdar. Israel katika kufisha kwake anakuwa ni madhhar.
Naomba usome bahari kama hizi upate kuelewa pia namna ya kutofautisha hizi aya na kuzichambua. Kwa hivyo sisi tunakwambia sisi tunaitakidi istitaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompatia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kunufaisha na kudhuru. Kwa hivyo mimi nasema Mtume Muhammad ananufaisha na anadhuru. Hii ni istitaa mtume amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, tukisema Mwenyezi Mungu ananufaisha na Mwenyezi Mungu anadhuru, inakuwa hizi ni katika miliki yake. Yeye ndio mwenye kumiliki dhara na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki manfaa. Lakini kwa kuwa yeye ndio mwenye kumiliki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria mtume wetu Muhammad, akampa istitaa ya kuweza kudhuru na akampa istitaa ya kuweza kunufaisha. Kwa hivyo mimi nasema mimi Mtume Muhammad anadhuru na ananufaisha.
Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, waambie mie similiki kwenu nyinyi dhara wala kumwokoa mtu, hayo sio katika milki yangu.
Hiyo Qur'ani ulioisoma wewe, hiyo aya haijazungumza kwamba Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi, bali imezungumza sio katika milki yake. Na hii kila Muislamu anaelewa na anafahamu. Milki ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye milki ya kila kitu, lakini istitaa wacha kwa Mtume Muhammad, kwa mtu yoyote Mwenyezi Mungu akimkadiria kuweza kudhuru anaweza kudhuru, kuweza kunufaisha anaweza kunufaisha. Ikiwa hayawani leo, hayawani kuna baadhi ya hayawani wanadhuru, kuna baadhi ya hayawani wanatunufaisha, tunanufaika nao. Ikiwa hayawani Mwenyezi Mungu amempa istitaa, anaweza kudhuru, na hayawani huyo huyo kuna baadhi yao wanaweza kunufaisha. Iwe mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu hakumpa istitaa ya kuweza kumnufaisha mtu yoyote. Tena anazungumza bila kujali ya kwamba hata Mtume Muhammad hadhuru wala hanufaishi.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanufaishi wala hadhuru, hanufaishi wala hadhuru.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Hizo lugha ni lugha mzito sana. Hizo lugha sio lugha mzuri za kumzungumza kipenzi chetu, shifa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakaifa na'takidu dharra min alhayya wassummi wannafa'a min alaqaqir wala na'takidu an-nafa'a wadh-dharra min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Vipi sisi leo tutakuwa na itikadi ya kwamba nyoka anadhuru? Vipi sisi leo tutakuwa na itikadi ya kwamba sumu inadhuru? Vipi sisi leo tutakuwa na itikadi ya kwamba dawa zilizoko hospitali zinanufaisha, zinapoza, lakini tusiwe na itikadi ya kwamba Mtume Muhammad anaweza kudhuru na Mtume Muhammad anaweza kunufaisha? Nenda kasome historia ya Mtume vizuri, uone ni watu gani na gani walonufaika kwa ajili ya mtume wetu Muhammad. Uangalie ni watu gani na gani walodhurika kwa sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunasema Mtume Muhammad anadhuru na Mtume Muhammad ananufaisha. Kunufaisha kwake na kudhuru kwake ni istitaa amepewa na Mwenyezi Mungu. Ama kudhuru na kunufaisha kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni miliki yake, yeye ndiyo mwenye kumiliki dhara na mwenye kumiliki manfaa. Lakini istitaa Mwenyezi Mungu amempa mtume wetu Muhammad. Mtume Muhammad nasema anadhuru na Mtume Muhammad ananufaisha. Na hii ni wakad thabata fil hadith, imethubutu pia katika hadithi. Nenda kachukua kitabu ambao kwamba ni kitabu namba 1 kinachotegemea baada ya Al-Quran Al-Karim, kachukua Sahih Al-Bukhari, fungua, utapata kuna hadithi ambayo kwamba inayosema fa inna hadha alhayya min al-ansar yaqilluna wa yakthuru an-nasu faman waliya shay'an min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fastata'a an yadhurra fihi ahada au yanfa'a fihi ahada falyaqbal min muhsinihim wa yatajawaz an musiihim. Hebu iangalieni hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza, faman waliya shay'an, faman waliya shay'an, yoyote alotawala jambo, yoyote alotawala kitu, min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ni sisi, fastatwa, An yadhurra fihi ahada, fastataa, na akaweza, an yadhurra fihi, kudhuru katika hicho kitu au kudhuru katika hilo jambo, ahadan, yoyote, au yanfaa, au akaweza kunufaisha, fihi, katika hilo jambo, ahadan, yoyote. Ina maana Mtume mwenyewe amethibitisha katika hadithi sahihi ya kwamba yoyote mtu anaweza kudhuru na mtu yoyote anaweza kunufaisha. Ikiwa ni shirki unadai, ikiwa unadai kwamba haifai, basi itakuwa wewe unajua zaidi kumliko Mtume. Ina maana sisi tusimfuate Mtume, tukufuate wewe. Tusifuate qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufuate amesema khatibu wa veterinari. Maana hiyo ndio iliyobakia. Ikiwa leo nimekufahamishia baadhi ya aya ndani ya Qur'ani kukufahamisha maana istitaa ni nini na milki ni nini, istitaa ni ya nani, milki ni ya nani, nimekufahamisha. Na hivi sasa nimekutolea hadithi ya mtume wetu Muhammad mwenyewe anazungumza ya kwamba mtu yoyote anaweza kudhuru na mtu yoyote anaweza kunufaisha. Hivi Mtume Muhammad awe hajui anachokizungumza, wewe khatibu wa veterinari ndio wewe unajua unachokizungumza. Tumfuate mtume, tukufuate wewe? Tufuate qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au tufuate amesema khatibu wa veterinari? Kwa hivyo ndugu yangu, na kunasihi ya kwamba fikiria kabla ya kuzungumza. Fikiria kabla ya kuzungumza. Sio utumie tu nafasi katika mimbar uzungumze tu unavyotaka wewe. Haya ni masala mazito sana na ni masala ambayo kwamba lazima yafahamike. Mpaka hapo nadhani imefahamika masala ya kudhuru na masala ya kunufaisha. Ni katika hizi zote ni katika milki ya Mwenyezi Mungu, lakini istitaa kwa mtu yoyote anaweza kudhuru, si kwa mtume peke yake, kwa mtu yoyote Mwenyezi Mungu akimjalia, akimpa istitaa ya jambo lolote anaweza kufanya. Kwa hivyo sisi tunaelewa ya kwamba kuna tofauti ya milki na istitaa. Milki ni ya Mwenyezi Mungu, kila kitu yeye ndio mwenye milki, lakini yote tunafanya ni istitaa. Mfano ni kama kusema mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu. Wewe unapokuwa mgonjwa, mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu, lakini unapokimbia hospitali kwenda kupata matibabu, yule daktari anakuhudumia mpaka upoe, lakini mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikisema daktari anapoza, mimi tayari nimeshakuwa mushriki, nimekuwa kafiri, mimi nishakufuru. Huwezi kunihukumu kwa hayo nitaka kuyazungumza, kwa sababu katika imani yangu mimi naamini ya kwamba mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu, ndio katika miliki yake. Yeye ndiyo mwenye kumiliki hii sifa ya kupoza, ni yeye Mwenyezi Mungu. Nikisema daktari anapoza, huwa namaanisha ni istitaa Mwenyezi Mungu amemjalia na yeye kuweza kunini kupoza, ni katika istitaa aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ninaposema daktari anapoza, si kwamba mimi naitakidi miliki yake kwamba ndiyo miliki yake, bali nasema miliki ni ya Mwenyezi Mungu, lakini istitaa Mwenyezi Mungu amempa uwezo na yeye kuweza kupoza. Hii ndiyo imani yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa ni kuingilia masala ya bid'a, kwa sababu hapa tumezungumziwa masala ya bid'a na khatibu wetu wa veterinari, nataka nimlete azungumze masala ya bid'a na mumsikilize namna anavyodai yote atakayozungumza. Anasema ya kwamba kila dai wa Ahlus Sunna wal Jamaa anapozungumzia bid'a tayari picha inajengeka ya kwamba huyu ni mkorofi, huyu ni matata, huyu ameanza, huyu anakusudia kitu fulani. Hebu naomba mumsikilize mwenyewe atakapozungumza, kisha na mimi inshallah nitakuja kuendelea kuzungumza inshallah.
Kila dai wa Ahlus Sunna wal Jamaa anapozungumzia bid'a, tayari picha inajengeka, huyu ni mkorofi, huyu ni matata, huyu ameanza, huyu anakusudia kitu fulani.
Hayo ulioyazungumza sio ukweli. Unaposema kila dai wa Ahlus Sunna wal Jamaa ya kwamba anapozungumzia masala bid'a tayari picha inajengeka kwa huyu ni mkorofi, huyu ni matata, huyu anakusudia kitu fulani, la, hakuna mtu anayetetea kila bid'a. Hayo madai ulioyadai wewe ni katika fikra zako na fahamu zako, lakini hakuna Mtu yoyote anaotetea kila bid'a, wala mtu kwamba akizungumzia swala la bid'a ya kwamba inajengeka picha mbaya. Tunaelewa sote sisi kwamba tamko la bid'a amelizungumza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama namna utakavyokutuzungumzia wewe, hebu tuzungumzie swala la bid'a kisha na mimi niendelee.
Lakini neno la bid'a sio geni, sio Ahlusunna wal Jamaa walioanza kulitamka, kalitamka mwenyewe Mtume Muhammad, na ndiye aliyetutahadharisha na bid'a. Lakini leo bid'a zote zinatetewa kwa kusema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a hasana na kuna bid'a sayyi'a. Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau. Kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya. Mtume kullu kazungumza tatu, kasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na kuongeza vitu katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuongezwa ni bid'a. Kullu ya kwanza. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ni upotovu. Kullu ya pili. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotovu ni motoni. Ikiwa kuna kullu kullia na kullu juz'ia, hii ina maana si kila upotovu ni motoni. Kuna upotovu mwingine peponi, kuna upotovu mwingine na ni motoni. Kama ambavyo si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hal kadhalika si kila upotovu ni mbaya, kuna upotovu ulio mzuri na upotovu ulio mbaya.
Naam, kama ulivyosema ya kwamba lakini neno la bid'a sio geni, sio Ahlusunna wal Jamaa walioanza kulitamka, kalitamka mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni kweli tamko la bid'a amelitamka mwenyewe Mtume wetu Muhammad, wala hili halina shaka, na kila mtu anaelewa na kila mtu anafahamu na anaamini kalitamka mwenyewe kulingana na hadithi zilivyokuja sahihi. Lakini naomba kitu kimoja nikufahamishe, masala kama haya ulivyoyazungumza, mambo mingi hapa umeyazungumza, lakini tuingie nukta baada ya nukta, kwa sababu hapa umesema ya kwamba uhalali huo umeletwa kiqawaid, yani kutumia nahwu. Umezungumzia masala mingi, lakini tuingie kifungu baada ya kifungu. Nataka nikufahamishe kitu kimoja, uelewe kwanza ya kwamba masala kama haya ya kuhusu bid'atun hasana na bid'atun dhalala, yote haya nitakufahamisha, lakini ningependa kwanza nikueleweshe, nikufahamishe ya kwamba fala ahadun yudafi'u an kulli bid'atin, sio yote ambaye kwamba aliotetea masala ya bid'a, bali alulamau ikhtalafu fi mafhumi albid'ati, bali baadhi ya wanavyoni ikhtalafu, wamekhtalifiana fi mafhumi albid'ati, katika kufahamu mafhumu ya hii ni bid'a, wamekhtalifiana wanavyoni. Faminhum, miongoni mwao hao wanavyoni, man raa, kuna ambao kwamba waliona anna albid'ata, kwamba hii ni bid'a, ni jambo ambalo kwamba mtume hakulifanya linakuwa ni bid'a. Kuna baadhi ya wanavyoni walioona ya kwamba ikiwa jambo mtume hakulifanya hilo linakuwa nini? Linakuwa ni bid'a. Ni kama nyinyi Mawahabi, itikadi yenu ni kwamba ikiwa mtume hakufanya jambo, tukilifanya sasa ni bid'a. Ndivyo mnavyofahamu, pamoja na kwamba nyinyi mnafanya mambo mingi sana ambayo mtume hakuyafanya, walakin la tashurun, lakini hata hamtambui. Nataka nikufahamishe kwamba hapo ulipo katika mimbar, hapo unapozungumza katika mimbar siku ya Ijumaa, tayari wewe uko kwenye bid'a, anta fil bid'a. Kwa nini nikwambie hivyo? Kwa sababu mimi nauliza swali, min aina khataba rasulu khutbat aljum'ati bighairi alarabia, wapi mtume alikhutubu khutba ya Ijumaa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu juu ya mimbar? Challenge hiyo nimeitoa. Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikhutubu juu ya mimbar kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu? Wapi? Nataka unipatie dalili ya kisawa sawa inaonyesha kwamba wapi Mtume Muhammad alitoa khutba juu ya mimbar kwa lugha ambayo kwamba sio ya Kiarabu. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba wewe mwenyewe uko kwenye bid'a. Wewe unapiga vita bid'a bid'a, wewe mwenyewe khatibu wa veterinari uko juu ya mimbar katika ibada ya Ijumaa unawahutubia waumini wa veterinari, na ilhali wewe uko ndani ya bid'a. Na pia naomba nikufahamishe ya kwamba vigawanyo vya bid'a hazikuanza katika hizi zama zetu, wala usidhanie ya kwamba walogawanya hizi bid'a kwamba ni watu wajinga, kwa Kwa sababu umedai hapo ya kwamba kuna bid'atun hasana, kuna bid'atun dhalala. Kwanza bid'a haikugawanywa katika zama zetu, na pia walogawa hiyo bid'a usidhanie ya kwamba ni watu wajinga walogawanya. Watu walogawanya bid'a ulul ilmi, ni watu wenye elimu, walfahmi, na watu wenye fahamu, walokuwa na fahamu katika elimu, kama mfano wa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mmoja katika wanavyoni walioigawanya bid'a. Usidhania kwamba ni sisi, ni katika wakati wetu sisi, wala usidhania ya kwamba waliogawanya bid'a ya kwamba ni watu wajinga. Ni watu wanazuoni wenye elimu, wenye fahamu katika elimu walivyosoma, kama mfano wa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah ni mmoja katika wanavyoni walogawa hii ni bid'a, bid'atun hasana na bid'atun dhalala, ambayo wewe unaikataa hiyo. Sikiliza, fi kitabihi Qa'idatun Jalilatun, kuna kitabu cha Ibn Taymiyyah kinachoitwa Qa'idatun Jalilatun, wa fi majmu'i al-fatawi, na katika majmuu fatawa zake nenda utapata wa kullu bid'atin laysat wajibatan wala mustahabbatan fahiya bid'atun sunniyatun wa hiya dhalalatun biittifaqi almuslimin wa man qala fi ba'd albid'i annaha bid'atun hasana fa innama dhalika idha qama dalilu shar'i ala annaha mustahabbatun fa amma ma laysa bimustahabbin wala wajibin fala yaqulu ahadun min almuslimina innaha min alhasanati allati yuqarrabu biha ila Allah. Ibn Taymiyyah anasema wa kullu bid'atin laysat wajibatan wala mustahabbatan fahiya bid'atun sunniyatun wa hiya dhalalatun biittifaq almuslimin. Ibn Taymiyyah anasema kila bid'a laysat wajibatan, sio lazima, wa kulla bid'atin laysat wajibatan, na kila bid'a sio wajib, sio lazima, wala mustahabbatan, wala sio kwamba inapendekezwa, fahiya bid'atun sunniyatun, nayo ni bid'a ya sunna, wa hiya dhalalatun, nayo itakuwa ni upotevu, ni dhalala, biittifaqi almuslimin, kwa ittifaqi ya Waislamu. Ibn Taymiyyah anaendelea kusema wa man qala, na yoyote atakayesema fi ba'dhi albid'i, katika baadhi ya bid'a, innaha bid'atun hasana, ya kwamba nayo ni bid'atun hasana, fa innama dhalika, hakika si lingine hilo, idha qama dalilu shar'i, ni ikisimama, ni pindi itakaposimama dalili za kisheria, inakuwa ni bid'atun hasana. Fala yaqulu dalilu shar'i ala annaha mustahabbatun, pamoja na kwamba mustahabbatun ni yenye kupendekeza. Fa amma ma laysa bimustahabbin, ama ambao kwamba haipendekezi, wala wajib nayo, wala sio wajib, fala yaqulu ahadun, wala hastosema yoyote min almuslimina, kutokana na Waislamu, innaha min alhasanat, hakika hiyo bid'a ni katika hasanat, ni katika mema, yani ni bid'atun hasana. Tumeelewa hapa ya kwamba Ibn Taymiyyah tayari ashatugawia hii ni bid'a, ameshatuelezea kwamba kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun dhalala. Tayari Ibn Taymiyyah tumepata mafunzo. Katika mafunzo aliyotufundisha Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah ni kwamba ametugawia bid'a, na yeye mashaallah ni mwanachuoni ameielewa bid'a ya kwamba bid'a kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun dhalala. Wakadhalika al-Imam Shafi'i qasama al-bid'ata, al-Imam Shafi'i ameigawa pia bid'a, wal-Imam Izz ibn Abdussalam amegawa bid'a, al-Imam An-Nawawi ameigawa bid'a. Wote hawa ni wanavyoni wanaotambulikana katika dunia mzima, walioigawa bid'a wakaelewa kwamba kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun dhalala. Lakini isipokuwa tu khatibu wa veterinari kutoka wilaya ya Temeke, yeye hajafahamu mpaka sasa ni nini maana ya bid'a, na anakataa ya kwamba bid'a haiwezi kugawanyika. Anakusudia kwamba kullu inakuwa inakusudiwa ni bid'a zote. Na kitu ambacho kwamba kimenistaajabisha na pia kimenifanya mpaka nilipokuwa naitizama kanda yake nimecheka sana, ni hapa aliposema ya kwamba lakini leo bid'a zote zinatetewa kusema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a hasana na kuna bid'a sayia, yani kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya.
Kisha akasema na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau. Kuna kullu kullia na kuna kullu juz'ia. Hebu naomba msikilizeni mwenyewe, kisha alafu na mimi nitakuja kuendelea.
Lakini leo bid'a zote zinatetewa kwa kusema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a hasana na kuna bid'a sayyi'a. Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau. Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau. Kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya.
Katibu wetu wa veterinari asema ya kwamba na uhalali huo umeletwa kikawaid kwa kutumia nahau, yani kullu kullia na kullu juz'ia, adai ya kwamba hizo ni katika kawaid za kinahau.
Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau, kwa kutumia nahau. Kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya.
Yani katika masala kama hayo, kwanza nataka nikufahamishe ya kwamba mimi mara nyingi sana huwa nakunasihi, kwanza kabla ya kuzungumza jambo, kwanza fikiria alafu ndio zungumze. Na pia ikiwa hujui, Mwenyezi Mungu anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamujui. Sasa kitu kama hujui, ndugu yangu, uliza. Mimi nakunasihi na nakuomba na nitazidi kukuomba. Wewe ni ndugu yangu Muislamu, mimi kitu ninachokuomba na ninachokitaka kwako wewe, kama kutakuwa kuna uwezekano, basi ujaribu pia kwenda kwa baadhi ya mashehe waliokuzidi kwa elimu, uende kwao, upige goti, wakusomeshe, uzidishe elimu yako, kwa sababu haya ni masala ambayo kwamba sijui ni masala ya chumba cha ngapi madrasa, ambapo kwamba labda masala kama haya wanaweza kuyafahamu. Na hivi unavyozungumza ni mazungumzo ambayo kwamba inaonyesha ya kwamba elimu yako iko kiasi gani, kwa sababu hayo mazungumzo uliyozungumza wewe ya kwamba kullu kullia na kullu juz'ia ni katika kawaid za kinahau, ndugu yangu khatibu wa veterinari ndio mshair pale aliposema wa inna lisana baridul fuadi yadullu rijala ala aqlihi. Ule mshairi akatwambia wa inna lisana baridul fuadi, ulimi ndiyo posta, huu ulimi ndiyo posta wa moyo. Yadullu rijala ala aqlihi, inajulisha kwa watu ala aqlihi, na akili yake. Ina maana mtu anapozungumza pale pale ushamsoma kwamba huyu akili yake iko vipi. Mtu anapozungumza pale pale ushamjua huyu akili yake iko namna gani. Mtu akizungumzia masala ya elimu, akizungumza tu pale pale ushamjua kwamba huyu mustawa wa elimu yake uko vipi, uko chini, uko juu, uko vipi, unamuelewa. Sasa mimi tayari nishaelewa kulingamana na elimu yako iko katika hali gani. Hiyo picha nishaipata, kwa sababu watuambia kullu kullia na kullu juz'ia ni katika kawaid za kinahau.
Na uhalali huo unaletwa kikawaid kwa kutumia nahau, kwa kutumia nahau. Kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya.
Bal hadhihi mas'alatu albalagha au almantiqi au alusuli, ya kwamba hii sio katika masala ya nahau. Kullu kullia na kullu juz'ia si katika kawaid za kinahau. Haya ni masala ya balagha, au haya ni masala ya mantiq, au haya ni masala ya usul. Hayafungamani kabisa na masala ya nahau. Ulisikia lini kullu kullia na kullu juz'ia ni katika masala ya nahau? Think before you talk. Fikiria ndugu yangu kabla ya kusema. Kisha hapa kitu ambacho kwamba kingine amenichekesha sana, na kila anapozungumza ndio anawapa watu picha kuonyesha vipi kiwango chake cha elimu kiko namna gani. Hebu sikilizeni hapa alivyosema, na nukuu maneno yake, asema ya kwamba Mtume kullu kazungumza tatu, wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar.
Yani kullu hapa Mtume kazungumza tatu, kisha akasema ikiwa kuna kullu kullia na kullu juzia, hii ina maana si kila upotevu ni motoni. Kuna upotevu mwingine ni peponi na kuna upotevu mwingine ni motoni. Kama ambavyo si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya. Kadhalika si kila upotevu ni mbaya, kuna upotevu mzuri na mbaya. Subhanallah, subhanallah. Hebu angalia, unajua kila ndugu yangu khatibu veterinari, unapozungumzia masala kama haya, jinsi unavyozungumza unawapa watu picha mbaya, ndio watu wanakuelewa na kukufahamu vipi kiwango chako cha elimu kiko katika hali gani. Hebu ningeomba atuzungumzie yeye mwenyewe, kwa sababu mimi nimenukuu maneno yake, ni vizuri azungumzie yeye mwenyewe kisha na mimi nije nimweke sawa.
Mtume kullu kazungumza tatu, kasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na kuongeza vitu katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuongezwa ni bid'a. Kullu ya kwanza. Wa kulla bid'atin dhalalah, na kila bid'a ni upotovu. Kullu ya pili. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotovu ni motoni. Ikiwa kuna kullu kullia na kullu juz'ia, hii ina maana si kila upotovu ni motoni. Kuna upotovu mwingine peponi, kuna upotovu mwingine na ni motoni. Kama ambavyo si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hal kadhalika si kila upotovu ni mbaya, kuna upotovu ulio mzuri na upotovu ulio mbaya.
Naam, nadhani hapo mmemsikiliza vizuri sana namna ambavyo kwamba alivyozungumza, kama kulingamana na yale maneno niliyoyanukuu ndivyo mwenyewe amekuja kuyazungumza mkayasikia nyinyi wenyewe, ya kwamba anadai ikiwa hii ni kullu imegawanyika mara mbili, kwamba kuna kullu kullia na kullu juzia. Sasa anadai ya kwamba katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu zimekuja tatu. Ikiwa tutaigawa hii, si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya. Kadhalika akaamua pia sema pia itabidi tuigawe pia na upotevu, wa kullu dhalalatin finnar. Kwa hivyo hapa pia kuna kullu, akiwa na maana pia hapa tutagawa kwamba kuna upotevu mzuri na kuna upotevu mbaya, kuna upotevu wa peponi, kuna upotevu wa motoni.
Ikiwa kuna kullu kullia na kullu juz'ia, hii ina maana si kila upotovu ni motoni, kuna upotovu mwingine peponi, kuna upotovu mwingine na ni motoni. Kama ambavyo si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hal kadhalika si kila upotovu ni mbaya, kuna upotovu ulio mzuri na upotovu ulio mbaya.
Haya maneno gani unayozungumza haya? Wanavyoni katika kuielewa hii ni kullu waliangalia masadiq ya mazungumzo yatakaofuatilia mbele ni yapi. Yale masadiq wakaangalia yako katika hali gani, ndio wakaamua kuigawa. Usidhani kwamba waligawa tu, walikosa kazi ya kufanya wakaigawa hii ni kullu. Nataka nikufahamishe kwanza, hii ni kullu kullia na kullu juzia. Nataka nikufahamishe mfano, idha qulna, mfano tukisema kullu khatibin yasduru amamatahu ila alwajhi wa yaktahilu, kila khatibu. Mfano huu mimi nimeutoa sasa, nataka nikufahamishe uelewe ya kwamba namna ambavyo kwamba wanavyoni walivyotutofautishia kwamba kuna kullu kullia, kuna kullu juzia, walivyotutofautishia. Nataka sasa nikufahamishe. Mfano nikisema kullu khatibin yasdulu amamatahu ila alwajhi wa yaktahilu, kila khatibu yasdulu amamatahu, anafunga kilemba ila alwajhi, mpaka usoni. Kila khatibu anafunga kilemba mpaka usoni, wayaktahilu, na anapaka wanja. Sasa nataka tuangalie hii ni kullu ni kullu gani hii? Je, hii ni kullu itakuwa ni kullu kullia au itakuwa ni kullu juzia? Ukitaka kujua utajua kwa njia gani? Tega masikio vizuri, na kama utakuwa na karatasi na kalamu kuandika pia itakuwa ni bora zaidi. Kullu khatibin, kila khatibu yasdulu amamatahu ila alwajhi, anafunga kilemba mpaka kwenye uso, wayaktahilu, na anapaka wanja. Sasa mimi nataka kujua, je, hii ni kullu ni kullu ya kullia? Ni makhatibu wote wanafunga vilemba mpaka usoni au ni baadhi ya makhatibu? Sasa hapa naangalia masadiq ya hii ni maneno yaliyoko mbele, yasdulu amamatahu ila alwajhi wayaktahilu. Nitaangalia hapa masadiq, je, ni makhatibu wote ulimwengu mzima wanafunga vilemba mpaka kwenye uso?
Na wanapaka wanja? La. Jawabu lake inakuwa sio makhatibu wote wanafunga vilemba mpaka kwenye uso, inakuwa ni baadhi ya makhatibu ndio wenye kufunga vilemba mpaka kwenye uso na kupaka wanja, wanakuwa ni baadhi, hawawezi kuwa ni wote, kwa sababu kuna hata makhatibu wengine hata hawavai vilemba, wanavaa kofia. Kwa hivyo hii ni kullu, siwezi kusema kila khatibu kwamba ni makhatibu wote dunia mzima, inakuwa ni baadhi ya makhatibu. Kullu hii ni tunasema ni kullu ya juz'i, haiwezi kwamba ni kullu kullia, kwamba ni makhatibu wote. Mfano mwingine nikisema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume atuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in, nyote ni watunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote, kila mtu ataulizwa siku ya Kiyama na kile alichokitunga. Sasa Mtume Muhammad alipotuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nataka kujua sasa hii ni kullu, kullukum ra'in, hii ni kullu, ni kwamba ni sote tutaulizwa siku ya Kiyama au ni baadhi? Nataka kujua hii ni kullu, ni kullu kullia ama ni kullu ya juz'ia? Nitaangalia masadiq ya haya mazungumzo yaliyokuja mbele. Nikiangalia masadiq, mimi nasema hii ni kullu, ni kullu ya juz'ia, si kullu ya kullia, kwa sababu si kila mtu hataulizwa siku ya Kiyama. Kuna wandazimu, kwani wandazimu hawazai? Wandazimu wanazaa, lakini haina maana kwamba wandazimu siku ya Kiyama, wale wandazimu wale ambao kwamba walikuwa hawana akili, wamezaliwa hali ya kuwa hawana akili, haina maana kwamba siku ya Kiyama wataulizwa, kwa sababu rufi alqalam anil majnuni hatta yufiq, wameinuliwa kalamu wale, hawaandikiwi makosa. Sasa ina maana siku ya Kiyama hawataulizwa, lakini wale wenye akili wataulizwa. Kwa hivyo kullu hini kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kullu hini inakuwa ni kullu ya juz'i. Kullu hini haikuenea kwa viumbe wote kwamba watakwenda kuulizwa. Ina maana kuna wengine wataulizwa, lakini kuna wengine hawezi kuulizwa, kama mfano wandazimu hawezi kuulizwa. Kwa hivyo hii ni kullu haiwezi kuenea, inakuwa ni kullu ya juz'i. Ukitaka kujua kullu ya kullia, kullu ya kullia ni mfano kama inajulikana, mfano kwenye Qur'ani imekuja kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa nikitaka kujua hii ni kullu, ni kullu ya kullia ama ni juz'i, nitaangalia masadiq ya yale maneno yaliyokuja baada yake. Nikiangalia yale masadiq nitapata ya kwamba ni kila nafsi itaonja mauti, hakuna kwamba wengine hawataonda mauti wala wengine wataonda, watu wote wataonja mauti. Kwa hivyo nasema hii ni kullu, ni kullu ya kullia. Kullu hii ni imeenea, hukumu yake imeenea kwa wote. Kwa hivyo hii ni kullu, inakuwa ni kullu ya kullia kwa sababu viumbe vote vya Mwenyezi Mungu, watu wote lazima waonje mauti isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika ni kama mfano ukisoma Qur'ani kisa cha Nabii Musa alayhi salam na Nabii Khidri, utakuta kuna ile aya inayozungumza wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ilikuwa mbele yao kuna mfalme akichukua kila jahazi iliyokuwa mzuri. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mfalme huyo akichukua kila jahazi iliyokuwa ni mzuri. Je, mfalme huyo alikuja Zanzibar kuchukua jahazi? Mfalme huyo alikwenda Pemba kuchukua jahazi? Mfalme huyo alikuja Dar es Salaam kuja kuchukua jahazi? Hii kullu haikuenea kwamba ni kila kullu, hii inakuwa ni kullu ya juzia, haiwezi kwamba itaenea kwamba hukumu hii itakuwa ni kila jahazi. Basi kama itakuwa ni kila jahazi, alitembea dunia mzima kutoka kila jahazi akizivamia, ina maana ni baadhi ya jahazi, haiwezi kwamba ni jahazi zote. Kwa hivyo hapa tunasema hii ni kullu ya juzia, sio kullu ya kullia. Kwa hivyo nataka ufahamu, uelewe, sio kusema ya kwamba kullu katika hii hadithi zimekuja tatu, kwa hivyo ikiwa kullu bid'atin, bid'a itagawanyika vigawanyo viwili, na pia upotevu pia tugawanye vigawanyo viwili, kwamba kuna upotevu wa peponi na kuna upotevu wa motoni, kuna upotevu mzuri na kuna upotevu mbaya. Maneno gani haya?
Ikiwa kuna kullu kullia na kullu juzia, hii ina maana si kila upotovu ni motoni. Kuna upotovu mwingine peponi, kuna upotovu mwingine na ni motoni. Kama ambavyo si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hal kadhalika si kila upotovu ni mbaya, kuna upotovu ulio mzuri na upotovu ulio mbaya.
Ulisikia lini upotevu hugawanyika? Ulisikia lini upotevu humpeleka mtu peponi? Wanavioni waliposema kullu kullia na kullu juzia, Walizielewa hizi hadithi na walikuwa ni wanazuoni walovama katika fani zote, balagha, mantiki, usul, nahau, zote walikuwa ni bahari wameogelea, na walikuwa wakiangalia masadiki ya maneno ndio wakipata kujua hii ni kullu kullia na hii ni kullu juzia. Sasa yeye haja kutuambia kwamba pia tugawanye na upotevu, kwamba kuna upotevu mzuri na upotevu mbaya. Kuna upotevu pia utampeleka mtu peponi na motoni. Ulisikia lini upotevu humpeleka mtu peponi? Ulisikia lini kuna upotevu mzuri? Haya maneno kweli mtu kama wewe uyazungumze kwenye mimbar, uwahutubie waumini wa vetenari, ndugu yangu, sahiba yangu. Kwa hivyo ni masala lazima uyafahamu, na watu haya ni masala lazima wayaelewe na wayafahamu. Kisha kuna jambo lingine ambalo kwamba ndugu yetu huyo alilizungumza, labda nikinukuu maneno yake, asema: ndugu zangu Waislamu, maneno yako chungu mzima yenye kuonyesha ya kuwa kuna baadhi ya kasida ambazo si sahihi Muislamu kuzisoma kwa sababu automatically kasida zile zinapingana na akida, haingii na haikubaliki hata kidogo. Msikilizeni kisha nitamweka sawa.
Ndugu zangu Waislamu, maneno yako chungu mzima yanayoonyesha ya kuwa kuna baadhi za kasida ambazo si sahihi Muislamu kuzisoma kwa sababu automatical kasida zile zinapingana na aqida, al-aqida al-islamiyya as-sahiha as-salima, haingii na haikubaliki hata kidogo. Insha Allah Ijumaa ijayo tutaishi na baadhi ya kasida ambazo ni haram kuzisoma kwa sababu ni shirki zilizo wazi kabisa na hazikubaliani na aqida iliyosalimika na iliyo sahihi ya Kiislamu.
Unadai ya kwamba kuna baadhi ya kasida ambazo sio sahihi Muislamu kuzisoma, kwamba automatically kasida zile zinapingana na akida. Utaweza vipi wewe kuelewa? Utaweza vipi wewe kuzisoma vitabu vya kasida ukapata kuvifahamu? Kwanza soma lugha ya Kiarabu, zote zisoma, lugha, balagha, sarfa, mantiq, nahwu, zote zisome. Ukishakuwa zimekuingia kisawasawa, ndio utaweza kufahamu zilizoandikwa katika vitabu vya kasida. Lakini ikiwa fani hizi huna, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kutafsiri na huwezi kuzielewa vitabu vya kasida. Wewe ikiwa hapa tayari kullu kullia na kullu juzia ni masala ya mantiki na balagha na usul, tayari wasema ni katika kawaid za kinahau. Ulisikia lini katika kawaid za kinahau? Haya matatizo kama haya ulionayo wewe, kisha utaweza kweli wewe kuzielewa na kuzifahamu vitabu vya kasida? Huwezi kuzifahamu. Piga goti, soma lugha kisawasawa, soma sarfa, balagha, nahwu, zote hizi ni fani uzisome uive kisawasawa, alafu ndio utaweza kufahamu vitabu vya kasida. Lakini ikiwa katika fani hizi ni mtupu, huna lolote wala huzijui fani hizi, utaweza vipi wewe kuzielewa vitabu vya kasida? Walotunga vitabu vya kasida ni wanavioni ambao kwamba ni mahufadh. Mahufadh ndio waliotunga vitabu vya kasida na wakazielewa. Kwa hivyo na wewe soma lugha kisawasawa, ndio utaweza kufahamu na kuzisoma na kuzielewa vitabu vya kasida. Ndugu yangu, soma, elimu ni bahari, haina mwisho.
Na Ijumaa ijayo hii mada subhanallah nilitaka leo kuimalizia, lakini Allah ameshapanga, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na nikienda haraka haraka sana, lengo la kueleweka kwa mada yangu itakuwa sijalifikia. Niache kiporo kwa kumaliza na vitu viwili vitatu.
Mimi nataka hiyo Ijumaa ijao, nataka uimalizie hotuba yako. Manako umesema kwamba hapo ulipo unawahutubia waumini wa vetenari ya kwamba hujafikia pale ulipotaka wewe na hutaki uende haraka haraka. Basi mimi nakuomba usiende haraka haraka. Mimi nataka mada yako upate kuimaliza vizuri Ijumaa itakayokuja na ipate kufahamika. Kwa hivyo na mimi namalizia hapa, nasubiri hiyo Ijumaa itakayokuja uimalizie hotuba yako vizuri sana, ili na mimi nipate hiyo kanda yako nipate kuitizama, alafu tupate kuelimisha watu. Kwa haya nilizungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.